Allah subhanahu wa ta'ala anagawanya watu kulingana na malengo yao katika sampuli mbili. Kigawanyo cha kwanza, man arada au man kana yuridu alhayata ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, ila kwanza ni wale ambao wanaotaka maisha ya dunia ambayo ameyaita Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii iliyomo ndani ya suratul Isra, ameita al-ajila. Ameita maisha ya dunia al-ajila kwa sababu ni maisha ya kupita kwa haraka. Ndio maana yameitwa ajila. Man kana yuridu al-ajilata, ambaye yuwataka dunia. Dunia ni ajila, ni mapito, tena yanapita kwa haraka mno. Unaishi maisha mafupi mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka anayoishi mwanadamu katika hesabu za Allah subhanahu wa ta'ala anaishi kwa madakika. Hizi mbio zetu zote tunazozifanya sisi duniani, hii pilka pilka yote tulionayo ya kuikimbilia dunia, ya kuipapia dunia, ya kuzama ndani ya dunia, ni madakika tunaishi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hiyo ni hisabu amekwisha kuitaja Allah jalla jalalu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja mbele ya Allah subhanahu hesabu yake ni sawia ya miaka 1000 ambayo nyinyi mnayohesabu wanadamu duniani, ndio siku moja. Kwa maana hii, tangu kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, kwa hesabu ya Allah subhanahu wa ta'ala pamepita siku moja na nusu peke yake, hata siku mbili hazijafika. Kwa maana hiyo, hiyo ndio dunia ambayo mwanadamu anaipigania, na ndio maana Allah azza wa jalla ameita ajila. Allah subhanahu wa ta'ala atampa, ajalna lahu fiha, tutampa yale anayoyataka katika dunia ya haraka. Ajalna lahu fiha ma nasha liman nurid, tena tutampa kwa masharti mawili. Tutampa kile kiasi ambacho sisi tunataka, kiasi ambacho sisi tumemwekea tutampa. Tena tutampa tumtakaye, sio kila mtu. Hata dunia pia inatolewa na Allah azza wa jalla kwa masharti yake maalum kwa wale wanaoitaka dunia. Ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu. Lakini matokeo nini? Thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Matokeo yake na malipo yake na makazi yake ni moto wa jahannama, wal iyadhu billah. Maana hao ni watu ambao wametupilia mbali akhira, hawakuwa na haja na akhira. Kwa hivyo wataingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa madhalili, wakiwa watwevu, wakiwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini grupu la pili, waman arada al-akhirah, na yule ambaye yuwataka akhira. Hii ni irada. Wale wa kwanza wanataka dunia, sasa hawa wanataka akhira. Waman arada al-akhirata, na wale wanaotaka akhira. Lakini kutaka akhira ni maneno? Je, kutaka akhira ni matamanio? Je, kutaka akhira ni mtu kusema sisi tunataka akhira, sisi tunataka pepo? Sio maneno. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa masharti kwa wale wanaotaka akhira. Wamewekewa masharti, na masharti yenyewe ni matatu. Sharti la kwanza ni irada yenyewe iwe ni irada ya akhira. Kwa hivyo kwanza ni kuwepo na irada ya akhira, na hiyo ni ishara ya nia ya ikhlas. Ni kwanza lazima kupatikaniwe kwa ikhlas. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ikhlas peke yake haitoshi. Wasaa laha sa'yaha, lazima uifanyie amali. Umetaka akhira ndio, umekuwa na ikhlas ya kutaka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa karibu naye, umekuwa na nia ya kutaka yale mema na mazuri yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini madha amilt? Ni maneno tu unayasema, ni matamanio tu unatamani. Allah azza wa jalla anakuambia wasaa laha sa'yaha, kisha akafanya kazi ya kupata hiyo akhera anayoitaka. Kwa hivyo kutaka akhera ni lazima kuwe na amal, sio maneno. Sharti la tatu, wa huwa mu'min, lazima uwe na mu'min. Yakishakamilika haya masharti matatu, faulaika kana sa'yuhum mashkura, Hao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zile kazi zao walizozifanya na ile amali walioifanya itakuwa ni amalan mashkuran, itakuwa ni sa'yan mashkuran mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya pahala pakubwa zaidi kwa kuyatekeleza ni katika haya masiku tulionao ndani yake. Hatuwezi kuwa tunatamani kupata Lailatul Qadri, hatuwezi kuwa tunataraji kupata khairi na baraka zilizomo ndani ya Lailatul Qadri ikiwa tumelala. Hatuwezi ikiwa tunataraji kupata baraka na fadhila na thawabu za Lailatul Qadri, thawabu nyingi na khairi nyingi ikiwemo ndani yake kusamehewa madhambi. Waman qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayediriki Lailatul Qadr akiwa amesimama amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huyo madhambi yake yote yanafutiwa. Haya hatuwezi kuyapata ikiwa bado tunaendelea katika mchezo, ikiwa bado tunaendelea katika mambo ya upuzi, ikiwa bado tunaendelea katika hali ya kutoelewa maana na vyeo vya masiku ya mwezi wa Ramadhan, hasa tukiwa tunaingiliwa na masiku haya. Ndio baadhi ya Waislamu wengine waliyadhu billah ndio wanakwenda kombo zaidi, ndio wanaotoka katika dira zaidi. Kama kule nyuma alikuwa na taksiri, basi kuna wengine wakiingiliwa na masiku haya ya mwisho ndio wanakuwa na taksiri kubwa zaidi hata kushinda kule mwanzo. Ni wakati wa Islam kuelewa na kuzingatia maneno haya mazito ya Allah subhanahu, ya kwamba wanaotaka akhira ni lazima wafanyie kazi akhira yao, na ni lazima wawe na iman ya ukweli, iman ya kutambua yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na yale aliyokuja kuyafanya yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi, ili Muislamu apate yale mambo ya khairi ambayo ameyanuia mbele Allah subhanahu jalla wa ala.